Haya ni maombi ya familia. Karibu kwenye maombi ya familia. Ni muhimu sana kufanya maombi ya familia. Ni vema kubebana katika maombi na kuombeana. Kuna wakati mwingine adui anatafuta namna ya kuipiga familia, lakini mtu mmoja atakaposimama na kuiombea familia, atakaposimama na kuitetea familia, familia itapata neema na nuru na ulinzi. Wacha nikwambie, katika kila familia kuna muombaji wa familia. Katika kila familia kuna mtu amewekwa special kwa ajili ya kuitetea familia. Ni vema ukasimama katika nafasi yako kipindi ambacho Mungu amekupa neema. Ombea familia, ombea watu wa kwenu, ombea mazingira ya kwenu, ombea uchumi wa kwenu, maana hakuna mwingine atakayeweza kuikomboa familia ila ni wewe. Kuna wakati Gideoni Mungu alimwandaa yeye aweze kuitetea familia yake. Yeye alijiona kwamba hawezi, akajiona amezaliwa kwenye familia duni na haiwezekani kabisa familia yake kuleta mabadiliko. Nataka nikwambie, wewe utakaposimama na kuiombea familia yako, kama ni watoto wako, kama ni mume wako, mke wako, kama ni ndugu zako ambao wanapita kwenye changamoto ngumu, pata nafasi ya kuwaombea. Ombea ndugu zako, wabebe kwenye maombi. Mungu akupe mzigo wa kuombea ndugu zako. Mungu akupe mzigo wa kuombea ambao hawajamjua Mungu bado. Kuna wengine kwenye familia wamekamatwa na roho za ulevi, wamekamatwa na roho za uzinzi na uasherati, wengine wamekamatwa na maroho ya kufeli, maroho ya kutokuoa na kuolewa, maroho ya kutokufanyikiwa, maroho ya umasikini yamewakamata watu kwenye familia. Mungu anakutaka wewe uweze kuwaombea. Mungu anakutaka wewe ulete badiliko. Amini kwamba inawezekana kwa maombi yako. Hayo mapito ambayo mnapitia kifamilia, magomvi ya kifamilia, mafarakano ya kifamilia, Mungu anaweza kuingilia kati kwa maombi haya. Tumwamini Mungu. Na kama ni mtoto, waombee wazazi wako, na kama ni baba, ombea mke wako, ombea familia yako. Ni mama, beba familia yako. Biblia inasema kwamba mke mwema na mke bora ndio anayeweza kuijenga nyumba yake kwa mikono yake, lakini yule ambaye si sawa sawa ndiye anayeweza kuivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Hivyo simama kwenye nafasi yako, omba kwa ajili ya wengine, omba kwa ajili ya ndugu zako. Na kama mpo pamoja na familia mmekaa wakati huu, basi ni vizuri sana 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 kila mmoja aende akaombee familia, aende akaombee ndugu, akaombee watu wa karibu kwenye familia. Ombea, ombea kila kitu, twende mbele za Bwana. Baba, tunakuja wakati huu kwa maombi ya familia. Ninaamini kwamba wewe Mungu uliweza kutupa Yesu Kristo ambaye alikuwa ni sehemu ya familia yako, ili atufanye na sisi tuwe familia, ili kwa sisi tupate kukujua wewe zaidi na tuweze kukaa kwenye pendo lako. Na ndio maana tumefanywa watoto wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo kwa kumpokea. Hata sasa Bwana, tunajua ule upendo ambao Kristo aliuweka ndani yetu, nasi tunawabeba ndugu zetu ambao wanatindikiwa na roho za magiza, wanatindikiwa na roho za kipepo. Baba, tunaombea ndugu zetu. Ombea ndugu yako sasa. Ombea, ombea, ombea. Kama ni mke, ombea mume wako, ombea ndugu zako, ombea watoto, ombea wale wa kijijini kwenu, ombea kila mmoja, ombea, ombea, ombea. Natamani uendelee kuomba. Omba, iko nguvu ya Mungu inaenda kupita, iko nguvu ya Mungu inaenda kuwahudumia. Tunaomba Bwana maombi haya yakafanyike Bwana mlingo, yakafanyike Bwana ulinzi, yakafanyike Bwana mwamba, yakafanyike Bwana nguzo katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya giza ambayo inafuatilia wanafamilia na ikataa kwa jina la Yesu Kristo. Pengine Bwana familia ya mtu huyu ina roho ya magomvi na kataa, roho ya mafarakano, roho ya kuchukiana na ikataa kwenye familia kwa jina la Yesu Kristo. Naiombea familia yako, naiombea familia yako, naombea familia yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama kuna roho ya giza ipo katikati ya familia, nenda kaivunje, nenda kaiteketeze. Kama kuna roho ya mashambulizi, kuna roho za umasikini, kuna roho za giza ambazo zimekaa kwenye familia, roho za kutegemea nguvu za giza, roho za kutegemea uchawi, piga hiyo roho iharibike kwa jina la Yesu. Watu kutokuamini kwenye familia, tunavunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Roho za ulevi kwenye familia, pigwa. Roho za kufeli tunakataa. Roho za watu kutokufanyikiwa, watoto kutokupiga hatua, watoto bila kutokufaulu kwenye masomo, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Tunapiga hiyo roho, vunja, haribu, haribu kwa jina la Yesu. Pengine mke wako amekamatwa na nguvu za giza, fungua fahamu zake, fungua akili yake. Pengine ni mtoto unamwombea baba yako, mama yako, ombea kwa jina la Yesu. Kataa maroho ya mauti, kataa maroho ya magonjwa kwenye familia, tunapiga. Wengine ni ndugu zetu wanaumwa wako hospitalini, peleka damu ya Yesu, endelea kuwatamia kwa maombi. Ombea familia yako, ombea familia yako, ombea na ulinzi sasa. Weka ulinzi kwenye familia, weka ulinzi kwenye malango ya familia, weka ulinzi, weka ulinzi, weka ulinzi. Omba ulinzi sasa, omba nguvu ya ulinzi, omba nguvu ya ulinzi ishuke kwenye familia, ishuke kwenye familia, ishuke kwenye familia. Weka ulinzi kila mahali, peleka damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Kataa roho za giza, roho za mafarakano, roho za umasikini, roho za giza, roho za kutokuokoka na kuamini, tunazikemea, tuna Piga hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Roho za kufungwa fahamu tunakataa, roho za kuchanganyikiwa tunavunja kwa jina la Yesu. Atamia familia yako, omba, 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 omba kwa ajili ya familia hiyo, omba kwa ajili ya familia hiyo, omba kwa ajili ya ndugu zako, omba kwa ajili ya wazazi wako, omba, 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 ombea, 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 ombea. Wako shangazi zako, wako mama zako wadogo, mabinamu zako, tuma damu ya Yesu Kristo. Wako watoto wako, ombea, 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 ombea. Yale ambayo unasikia ndani ya kuombea, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba. Utaona Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba kuna huyu hujamuombea, kuna kile hujakiombea. Omba, omba. Hakuna muda mzuri wa kuomba kama huu. Huu ndio muda mzuri kwa sababu umepata neema. Endelea kuombea, tamka, tamka, usinyamaze kimya. Endelea kutamka, endelea kutamka. Waatamie kwa maombi, atamia kwa maombi, atamia kwa maombi, atamia kwa maombi. Peleka damu ya Yesu, ulinzi, peleka nguvu ya kimungu, peleka uponyaji. Utashangaa unapewa taarifa kwamba umekuwa wazima. Utashangaa umepewa taarifa kwamba Mungu ametenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanaumwa, wengine wako majela, wengine wako hospitali, wengine wako kwenye wakati mgumu wakati huu. Unajua waombee, unawajua wabebe, wabebe kwa maombi. Ombea kwa jina la Yesu, ombea kwa jina la Yesu, ombea hata nyumba yako, ombea hata kile unalofanya, liatamie kwa damu ya Yesu Kristo. Weka ulinzi, weka ulinzi, endelea kuweka ulinzi kwa jina la Yesu, endelea kuatamia ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba kwa ajili ya familia, tunaomba kwa ajili ya watoto zetu, tunaomba kwa ajili ya kazi Bwana, tunaomba kwa ajili ya uchumi wa familia, tunaomba kwa ajili ya amani ya familia. Achilia damu yako Bwana, achilia ukombozi wako Bwana, kila penye uharibifu Baba tunapapiga kwa jina la Yesu. Tunaomba nguvu yako Bwana, tunaomba ulinzi wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuiombea familia yako, endelea kutamka neno kwa ajili ya familia yako, endelea kutamka ulinzi kwa ajili ya familia yako, endelea kutamka kitu kwa ajili ya familia yako, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Iko nguvu ya Mungu inafanya kazi, liko neno la kimungu linatenda jambo katika jina la Yesu. Maombi yako ni dawa, maombi yako sio bure, maombi yako yanafanya kitu sasa katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja kwa namba yangu private inaonekana kwenye screen yako, au katembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, au kaandika Godwin Ndelwa au maombi ya Ndelwa, utapata moja kwa moja. Mungu akubariki. Kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, basi ingia hapo subscribe ili uwe wa kwanza kupokea maombi na mahubiri na mafundisho yanayotoa kila siku. Lakini pia kama unawiwa kujiambatanisha na maombi kwa sadaka yako, basi unaweza kanitumia message kwenye WhatsApp kwamba mtumishi wa Mungu, nahitaji kumtolea Mungu sadaka. Ni namba ipi inatumika? Namba hiyo inatumika, lakini pia kuna namba nyingine ya M-Pesa kama utakuwa unasukuma au unasikia amani ndani ya moyo wako. Mungu akubariki, uwe na wakati.